La Jumapili hii ya leo tuna kichwa kinachosema The Priest and Encounter, kuhani la pambano. The Priest and Encounter. Taangalia kwenye kile kitabu cha Zakaria, Zakaria sura ya 3 ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. The Priest and Encounter.
Zekaria 3 mstari wa kwanza.
Unasemaje mtumishi?
Kisha akanionyesha Yoshua
Akanionyesha Yoshua kuhani mkuu
kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana,
amesimama mbele ya malaika wa Bwana,
na shetani amesimama mkono wake wa kuume
na shetani amesimama mkono wake kuume ili aweze kushindana naye.
ili kushindana naye. Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani.
Bwana akamwambia shetani, Bwana na kukemee ewe shetani.
Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu
Bwana aliyechagua Yerusalemu la kukemee.
na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni?
Ndiyo,
Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana,
Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana.
naye alikuwa akisimama mbele ya malaika.
Ehe,
Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu.
ndiyo, vueni nguo zenye uchafu.
Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi.
Akamwambia yeye, ndiyo, thamani nyingi.
Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani pake.
Ikasemaje? Kilemba kizuri machoni pake.
Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu.
Ndiyo. Oh yes, haleluya.
Amen.
Sema kila moja, mimi ni kuhani.
Mimi ni kuhani.
Sema tena, mimi ni kuhani.
Mimi ni kuhani.
Kuhani ni mtu gani? Kuhani ni mtu anayesimama kati ya Mungu pamoja na wanadamu. He is an intermediate. Huwa anasimama katikati kati ya Mungu pamoja na wanadamu. Kwa kama Mungu anataka kuleta ujumbe kwa wanadamu, huwa anapitisha ndani ya kuhani, alafu ule ujumbe unafikia watu wake. Na shetani kitu ambacho hakitaki, huwa hataki udhihirishe ule ukuhani ambaye Mungu ameweka ndani yako. Huwa hataki hicho kabisa. Na kuna mahali inafika ukiwa kama kuhani, kuna baadhi ya mambo watumishi wengi huwa hawasemi, lakini pia wanapitia changamoto. Inafika mahali unakaribia kukata tamaa. Lakini mimi nakwambia kuna dada mmoja anaitwa Delila. Wengi wanamwangalia kwa macho ambayo sio mazuri, lakini Delila ana siri moja. Delila alikuwa ni mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni mvumilivu sana. Alikuwa ni mvumilivu sana, lakini pia alikuwa ni mshawishi. Alikuwa na nguvu za ushawishi. Alikuwa ni mwanamke mmoja ambaye alikuwa hakati tamaa mpaka lile la kwake limetimia, alicholikusudia limetimia. Hakati tamaa, havunjiki moyo licha changamoto zote. Samsoni atamdanganya, jioni atamshawishi, atamdanganya leo, kesho, kesho kutwa atamshawishi mpaka apate kile anachokitaka. Yamkini umefika mahali umesema, mimi basi, mimi siwezi tena, mimi siwezi tena, juu ya hili siwezi tena. Lakini kabla sijaendelea, mimi nimekuja kukutangazia kutokana na uvumilivu aliokuwa nao Delila, uvumilivu aliokuwa nao ulimpelekea mpaka akamwangusha mtu mwenye nguvu ambaye ni Samsoni, kuliko watu wote katika kipindi cha Samsoni.
Yes.
Mimi nakutangazia Ya kwamba kila mtu mwenye nguvu machoni pako ataanguka katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Mtu yeyote mwenye nguvu machoni pako ataanguka kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Yes.
Nataka nikuonyesha pointi mbili za msingi. Pointi ya kwanza katika andiko ambalo tumelisoma, kwa wale wanaoandika, andika macho yaliyofunguka. Macho yaliyofunguka. Wapendwa, likosa, it is an error kwa mtu kuwa kuhani la hawezi kuona. Likosa mtu kuokoka la hawezi kuona. Macho yako ya kiroho yakiwa yamefumbwa, likosa katika mwili wa Kristo. You cannot be saved, lakini hauwezi ukaona. Biblia inasema hivi, Joshua kuhani alikuwa mbele ya malaika, mbele za Bwana, lakini alikuwa amefumba macho, alikuwa hana uwezo kuona. Biblia inasema Bwana akanionyesha juu ya mtumishi wake Joshua kuhani mkuu. Sio kuhani tu, lakini kuhani mkuu. Lakini alikuwa hawezi kuona tatizo alilokuwa nalo. Alikuwa hawezi kuona ya kwamba mavazi yake ni machafu. Alikuwa hana uwezo kuona ya kwamba shetani amesimama kwenye mkono wake kuume kwa ajili ya kumpinga. You have to see. Lazima uone. Sema lazima nione. Ile sauti yako sema lazima nione.
Lazima nione.
Sauti yako ikisema tena lazima nione.
Lazima nione.
Sema tena lazima nione.
Lazima nione.
It is an error kwa wewe ukiwa umeokoka na huwezi ukaona. Wapendwa, nisikilize. Unapokuwa hauna uwezo kuona, kila kitu kitakuathiri katika maamuzi utakayoyachukua. Mfano, Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura 27 mstari wa 22, maandiko yangu yanasema hivi, Isaka akawaita wanaye ili aweze kuwabariki, akamwita Esau, lakini Yakobo akaingilia kati kuiba ule mbaraka. Alipoingilia kati, mzee hawezi kuona, akaenda mbele ya Isaka ili aweze kumbariki. Isaka akashika ngozi katika mstari 22, 27, 22. Isaka akashika ngozi mwili wa Yakobo, akasema hivi, hii ngozi naishika hii ni mwili wa mtoto wangu wa kwanza Esau. Lakini sauti ni sauti ya Yakobo. Angalia, kila ambacho hukioni kitapelekea uchukue maamuzi yasiyo sahihi ambayo utajutia baadaye. You need to see. Lazima uone. Unapokuwa umeokoka, you have to see. Hili sio kwa ajili ya manabii tu, hapana. Ya kwamba anataka kuona, anapaswa kuona, lazima awe ni prophet. No, everybody, so long as umeokoka, lazima uone. Unaweza ukaa ukachukua mtoto kutoka Kigoma au kutoka Sumbawanga akaja ukawa unaishi naye, kumbe ni mchawi mkubwa, lakini huna uwezo kuona. Unaweza ukaengage na mtu, kumbe yule mtu ametumwa ili aweze kuangamiza maisha yako, lakini hauwezi kuona. Adui anaweza kaja kutegeshea mtego, lakini hauna uwezo kuona ya kwamba hapo nimetegwa, hapa kuna mtego wa shetani. Mwanangu, nisikilize, unahitaji kuona. So long as umeokoka, macho yako yapate kuona, macho yako kiroho yakaone. Sio kwamba lazima unabii, lakini mradi umeokoka, your eyes have to see. Kuna baadhi ya watu wengi wamechukua maamuzi yasiyo sahihi. Why? Maana macho yao yamepofushwa. Bible inasema kwenye kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11, maandiko yanasema unaona nini Yeremia? Yeremia sura ya 24 mstari wa 3, unaona nini Yeremia? Zakaria sura ya 4 mstari wa 2, unaona nini Zakaria? Zakaria 5:2, unaona Nini? Amos sura ya 8 mstari wa 2. What do you see? Unaona kitu gani? Mathayo sura 6 ule mstari wa 22, Bible inasema taa ya mwili ni macho. Maanake macho yanapopofushwa hauwezi kuona, mwili wako unakaa gizani. Wafalme wa Pili ile sura ya 6 ule mstari wa 17, Bible inasema nabii Elisha akamsihi Bwana akamwambia, Bwana nakusihi mfumbue mtumishi wangu Gehazi ili aweze kuona kile ninachokiona. Maana kuna kitu anakiona lakini Gehazi hakioni. Nimekuja kuliombea kanisa. Bwana amenituma juu yako, macho yako yataona leo, macho yako yataona leo, macho yako yataona leo, macho yako yataona leo, macho yako yataona leo. Sema kwa jina la Yesu, ninakataa kuwa kipofu. Sema nakataa kuwa kipofu. Sema nakataa kuwa kipofu. Ninakataa kuwa kipofu. Sema nakataa kuwa kipofu kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Inua mikono yako juu. Shakra karatele pradosa. Sikiliza wapendwa, Joshua alikuwa ni kuhani, na Biblia inasema alikuwa ni kuhani mkuu, lakini macho yake yalikuwa yamepofushwa, alikuwa hawezi kuona mpaka alipoinuka intercessor akaanza kuomba kwa ajili yake, akaonyesha juu ya mambo anayopitia. Unaweza ukawa kuhani, lakini kuna mambo unayopitia, lazima Mungu akuinulia watu watakaoomba kwa ajili yako, watakaoomba kwa ajili yako, watakaonyesha pito lako. Usisikie mtumishi anaeleza shida yake, wanakufa kimya kimya, hakuna anaeleza shida yake mpaka Mungu ainue watu watakaointercede, watakaomba kwa ajili ya kuhani ili kuhani apate kupona. Nimekuja kuomba kwa ajili ya kanisa hili, nimekuja kuinua waombaji, nimekuja kuinua waonaji, watu watakaoonyeshwa mama mpaka kanisa linapitia, watu watakaoonyeshwa kabla binti yetu, kabla kijana wetu, kabla mwanamume huyo, kabla mtumishi huyo achangie pabaya, Bwana ataonyesha kanisa lake, Bwana ataonyesha kanisa lake. I pray for your life. Nakuombea kwa jina la Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, macho yako yaone kwa jina la Yesu, macho yako yaone kwa jina la Yesu, macho yako yaone kwa jina la Yesu, macho yako yaone kwa jina la Yesu. Weka mikono yako juu, weka mikono yako juu. Nena kwa lugha, nena kwa lugha kwa dakika moja, nena kwa lugha. Speak in tongue, nena kwa lugha tu. Nena kwa lugha, nena kwa lugha. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Open my eyes, oh God. Fumbua macho yangu nione. Fumbua macho yangu nione watu walionizunguka. Fumba macho yangu nione watu wanaofanya nao biashara. Fumba macho yangu nione watu wanaoishi nao. Fumba macho yangu nione ila maamuzi nataka kuchukua. Open my eyes. That I may see. Rakataya, rakirata, sharataya, karata lakrate, rehata latusa, yaka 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 yaka, ratabarosa lakarataya, karashkata, ratalosa lataya. Kwa maana kuna watu wao ile kanisa tulimana ni kanisa mpaka Bwana ameonyesha. Nimekuja kwamba na wewe macho yako yafunguke kari ulimwengu wa roho uwashe kuona karooshalataya rekarakatalarosa yesereketelekate. The power of the Holy Ghost. Weka mikono yako kichwani, weka mikono yako kichwani, sema kwa jina la Yesu.
Sema tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa moto wa Yesu.
Kwa moto wa Yesu.
Kila giza juu ya maisha yangu linalonizuia nisiweze kuona, kwa damu ya Yesu, kila giza lililoipa maono ndoto zangu, kwa jina la Yesu, kila giza lililoifunika macho yangu siwezi kuona, siwezi kuota, siwezi kuona, siwezi kuota, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila giza juu ya maisha yangu linalonizuia nisiweze kuona, kwa damu ya Yesu, kila giza lililoipa maono ndoto zangu, kwa jina la Yesu, kila giza lililofunika macho yangu, siwezi kuona, siwezi kuota, siwezi kuona, siwezi kuota, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ewe giza, toka, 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 Sarakayaboa, rekerasakataya, shandala baba baba baba.
Ewe giza, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Weka mikono yako macho kwenye macho, mikono ili uizidishe mpaka kwenye masikio. Mungu alipokuwa anaongea na Yeremia, Yeremia unaona nini? Zakaria unaona nini? Amos, what do you see? Zakaria alikuwa na Joshua alikuwa anateseka, lakini alikuwa hana uwezo kuona maisha yake mwenyewe. Unaweza kuona vitu vya watu wengine, lakini mambo yako huwezi kuyaona. Huwezi, una ndoto juu ya watu wengine, lakini huwezi kuota ndoto juu ya maisha yako. Huwezi kuonyesha maono juu ya maisha yako mwenyewe. Ndio maana mwanangu umechukua maamuzi mengine ambayo unakuja kujutia baadaye, maana ulichukua maamuzi ambayo sio sahihi. Lakini Mungu wangu akufungua leo, Mungu wangu akuonyeshe kwa ndoto, Mungu wangu akuonyeshe kwa njia ya maono, macho yako yafunguke, kinachozuia ili usiweze kuona mahali unapoenda. I decree by power, let your eyes open. I pray for you. Leader compare, leader compare, leader compare, leader compare, leader compare, leader compare. I pray for you. I pray for you. I pray for you. I pray for you. Leader compare. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka. Aliipa ndoto zako, ndoto zako zirudi. Aliipa maono yako, maono yako rejee. Ulikuwa unaweza kuona raka rata lagaya resokarata. Come out in Jesus' name. Thank you, Jesus. Karasakataya. Brahando sekete krate. Lirasaladuse krate. Sarabababa sekete karata. Leprosalakatea. Father, my Father. The Father, my Father. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Point ya pili, kwa wale wanaandika, Shetani amesimama mkono wa kuume. Shetani amesimama mkono wa kuume. Katika pointi ya pili, kwa kadri unavyoomba ndivyo mashambulizi yanavyozidi. Kwa kadri unavyofunga, unasema mtume, naona mashambulizi yamezidi. Wakati unapotoka mlimani au unapotoka kanisani kwenye ibada kama hii, unategemea unapofika nyumbani ukutane amani na kukumbatia, lakini unashangaa unapofika nyumbani, badala ya amani ni ugomvi. Ndo kama ulienda kuchochea mlimani, ndo kama ulienda kuchochea kwenye maombi yako.
Ibadani. Shetani alisimama katika mkono wa kuume wa Ayubu, akapiga uchumi wake, akapiga maisha yake, akapiga watoto, akapiga mpaka na mke. Kila mahali shetani alipiga. Lakini Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi 109 ule mstari wa 6, maandiko yanasema hivi: uweke mtu mkorofi juu yake, mshitaki asimame mkono wake wa kuume. Uweke juu yake mtu aliye mkorofi, lakini katika mkono wake kuume umweke mshtaki. Maanake huyu ni yule anayekupinga, huyu ni yule anayekupinga. Ushaona watumishi wengi, hata kuna baadhi unaowafahamu, unaweza ukashangaa juu ya kile wanachohubiri. Kwa maana tangulia kusema watumishi wengi ni wakimya mpaka mtu asimame kwa ajili ya kuomba juu yao, ndipo utakapojua ya kwamba kumbe mtumishi alilala njaa, hata kula chakula cha usiku hajala, wala cha asubuhi hajanywa. Manake wao wanakaga kimya, mara nyingi hawaongei. Kwa maana lazima kanisa liwe ni kanisa linaloomba. Ushaikuona watumishi, mtumishi anahubiri hapa, anahubiri kwa bara ya mafanikio, lakini ukiangalia maisha yake amepigika, hana hata hela, hana chochote, lakini anahubiri juu ya mafanikio, mpaka unaanza kujiuliza, mbona kile anachohubiri na kile maisha yake halisi, mbona ni vitu viwili tofauti? Siri yake ni hili: shetani amesimama kwenye mkono wake wa kuume kumpinga kwenye eneo la mafanikio. Kuna baadhi ya watumishi unaweza ukashangaa, amesimama na ubiri, anaombea watu wanapona, lakini yeye mwenyewe ana kisukari, yeye mwenyewe ana presha, yeye mwenyewe ana ugonjwa wa ajabu anaotembea nao. Why? Shetani amesimama kwenye mkono wake wa kuume kwa ajili ya kumpinga. Ushawahi kuona watumishi wengi, mwingine anahubiri semina nzuri, anaendesha semina nzuri, semina ya wanandoa, anahubiri watu kuhusu ndoa, anaongoza watu kwenye ndoa, watu kweli wanafunguliwa, mpaka watu wengine wanashangaa, huyu mtumishi ni mtumishi mzuri sana, lakini akirudi nyumbani kwake, ndani nyumbani kwake kuna kichungi pale, haishi kwa amani na mke wake. Lakini hao ndio watumishi, hao ndio wachungaji. Ametoka kanisani anahubiri, amelia semina ya ndoa, lakini nyumbani kwake ana tatizo. Hili maana yake ni nini? Ni shetani amesimama kwenye mkono wake kuume, anampinga kwenye ile eneo. Lakini watu wengi sana wako mahali hapa, lini maana mkono kuume? Maana ni eneo ambalo lilitegemea, eneo lako la msaada ambalo lilitegemea, hapo ndipo shetani anapokaa kwa ajili ya kukupinga. Lakini Biblia inasema ya kwamba malaika alipotokea mbele ya Joshua, malaika akatamka, akamkemea yule shetani, lile pepo likatoka. Pepo lilipotoka, malaika akaenda akachukua nafasi ambayo shetani alikuwa anamtesa Joshua. Na mimi nimekuja kukwambia, aliyekutesa atatoka kwa jina la Yesu. Kinachokutesa kitaondoka kwa jina la Yesu. Aliyekaa kwenye mkono wa kuume, eneo lako la msaada lao linatoka kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen, amen, amen.
My God, my God, my God, my God. Ushawahi kuona au ushawahi kusikia ya kwamba mtumishi fulani alikuwa madhabahuni, alikuwa anahubiri, lakini ghafla akaanguka madhabahuni akafa? Ushawahi kusikia? Au ametoka tu kuomba, ametoka mlimani kuomba, ameshuka kuhani mkuu, lakini pepo limesimama mkono wake kuume kumpinga.
Lako la msaada. Unapopata msaada, hapo ndipo shetani anapoenda kukupinga hapo, ili usinyanyuke. Weka mikono juu kwa dakika mbili. Want you to pray. Biblia inasema malaika alipotokea tu akamwambia, ewe shetani, Bwana nakukemea. Alipomwamuru malaika, pepo likaondoka likamwacha Joshua. Lakini Joshua yamkini aliteseka kwa muda mrefu, alitabika kwa muda mrefu, Ibilisi akiwa anampinga. Na mimi nimekuambia kuna watumishi wengi wapima hata kile wanachohubiri, unaona vyote ni kama mbingu na ardhi, maji pamoja na nchi kavu, vitu viwili tofauti. Maana shetani anaenda na kupinga kwenye ile eneo. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Ninapoanza kuomba, ninapoanza kuomba juu ya eneo langu la msaada, natangaza, ewe shetani uliyesimama kunipinga, ewe shetani uliyesimama kunipinga, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, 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 toka, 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 fire, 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 tembea, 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 wale watu wanaowasha moto, washa, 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 washa.
Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto. Wewe shetani uliyekaa kwenye mkono wangu wa kuume, wewe shetani uliotumwa kwa ajili ya kunipinga, unapinga maisha yangu, unapinga maisha yangu, ninaamuru toka, naamuru toka, naamuru toka, naamuru toka, naamuru toka, naamuru toka, toka, achia maisha yangu, toka, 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 fungasha virago vyako, toka kwa jina la Yesu, toka, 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 toka. Naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, mahali ulipokaa, mahali ulikojificha, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu, chomeka, chomeka, ungua, chomeka, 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 makao yako ni makao yako ni makao yako ni fire, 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 fire. Makao yako ni moto, makao yako ni moto, mahali pako ni moto, mahali pako paungue, mahali pako pachomeke, mahali pako paungue, mahali pako paungue, mahali pako paungue, mahali pako paungue, mahali pako pateketea, mahali pako paangamie, mahali pako paharibike, mahali pako paungue. Chomeka, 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 chomeka,
Kwa Yesu Kristo. Moto mara kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu. Bado, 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 bado hujaomba, bado unatania, bado hujaomba, bado hujaomba. Kama unajua ya kwamba hili ndio eneo langu kubwa la msaada, msaada wangu mkubwa unatoka hapa, na unakutana upinzani mkubwa katika hilo eneo, aidha ni biashara au kuna mtu unajua kabisa huyu ndio nguzo yangu, lakini adui anaachilia mashambulizi makubwa katika hilo eneo. Pepo liondoke, pepo Moto, ili hema liwe moto. Nikikukuta umekaa nitakunyanyua mwenyewe. Taanza kuomba nawe pia. Taka uombe kama utaomba, uombe kama utaomba. Unakaaje kanisani miaka yote alafu una ugonjwa kanisani? Unakaaje kipindi chochote la huna kitu chochote mikononi mwako, la mpaka leo macho yako hayawezi kuona ya kwamba eneo ambalo shetani ananipinga katika eneo la mafanikio, hataki nishike pesa. Hilo ndilo eneo lako la msaada. Hau ndio mkono wako wa kuume. Kama labda una hela lakini ugonjwa unakusumbua, basi hilo ndio eneo la kuombea ili shetani achie. Sema tena kwa jina la Yesu, sema tena kwa jina la Yesu. Ninapoanza kuomba, linasema natembea kwenye ulimwengu wangu wa kiroho, kila roho iliyokaa kwenye mkono wangu wa kiume kwa ajili ya kunipinga, natangaza hiyo roho achia, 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 achia. Omba, omba sasa, omba, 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 omba.
Achia, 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 achia. Hiyo roho naamuru achia, naamuru achia, naamuru achia maisha yangu, achia maisha yangu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Wewe unayesimama kunipinga, hiyo roho inayosimama kunipinga, wewe roho inayosimama kupinga maisha yangu, wewe roho inayosimama kushindana na mimi, wewe roho inayosimama kunizuia, toka, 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 achia, toka, achia, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka. Ninakung'oa, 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 ninakung'oa. Naita moto, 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 naita moto. Fire, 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 fire. Chomeka, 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 chomeka. Acha maisha yangu, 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 achia, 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 achia. Fire, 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 fire. Moto! Kila kona ni moto, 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 kila mahali ni moto, kila mahali ni moto, kila mahali ni moto. Wewe shetani uliyeshikilia maisha yangu, fire, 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 fire. Hila zako ni moto, hila zako ni moto, mipango yako ni moto, uharibifu wako ni moto, mikakati yako ni moto, ubaya wako leo, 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 fire, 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 fire. Chomeka, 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 ng'oa, chomeka, chomeka, ng'oa. Leta moto, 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 moto.
Choma, choma, choma. Naiona roho inachomoka. Kuna kitu nakiona mbele yangu, naona kama mnyama, naona nakimbia mbele. Piga hiyo roho, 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 piga hiyo roho. Kimbia, toka, toka, toka. Akuondoke, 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 akuondoke. Aka, aya, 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 aya. Soka, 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 soka. Moto Yesu Kristo. Rata ya tarata, rata ya tarata ya, rata ya rata rata, rata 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 rata, rata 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 rata. Fire! Sarabosakatakadia. Sababa. Tumishi, saidieni kupita katikati ya watu, saidie kuweka mikono kwa watu wengi kwa kadri Roho Bwana atakavyoongoza. Saidieni kuweka mikono juu yao.
Wangu wa kuume, kinachompinga kiondoke, kiondoke, kiondoke. Sema kwa jina la Yesu. Imeandikwa kwenye kitabu cha Zaburi 109 mstari wa 6 ya kwamba waniwekee mtu mkorofi juu ya maisha yangu, waniwekee mtu mkorofi juu ya maisha yangu, na mshtaki kwenye mkono wangu wa kiume. Nimekuja kutangaza Jumapili ya leo vita katika ulimwengu wa roho juu ya mtu mkorofi niliyewekewa. Nimekuja kutangaza vita juu ya mshitaki aliyesimama kwenye mkono wa kiume kunipinga, kunizuia. Nyota, nyota, moto Yesu la kuua. Fire, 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 fire. Umezidi kujificha, wale roho umezidi kukaa, umezidi kukaa we roho, umekaa kwenye ndoa, umekaa kwenye uchumi wake, nakwambia toka, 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 toka. Yes, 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 yes. Yes, omba. Usichoke, washa, washa, washa. Endelea, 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 endelea. Endelea, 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 endelea. Endelea, usichoke, endelea. Endelea, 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 endelea. Washa, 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 washa. Nini kinachompinga? Endelea pinga. Endelea mshaki wake. Endelea mkorofi. Endelea. Acheka moto Yesu. Natuma radi ya moto. Ile roho inatoka hiyo. Inachomoka. Chomoka. Toka. Chomoka. Toka. Chomoka. Fire. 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 Ndio. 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 Yes. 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 Moto Yesu Kristo. Uhuru wako umefika. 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 Shaka baba. Sema kwa jina la Yesu. Kanisa la Mungu, sema kwa jina la Yesu. Imeandikwa, halitasalia. Roho king'ang'anizi, ewe roho unayeniangalia, ewe roho king'ang'anizi, kwa jina la Yesu, kwa imani ya pamoja, kwa imani ya pamoja, anguka, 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 anguka mara ya kwanza. Sasa sema wewe ni roho king'ang'anizi, usitake nifanikiwe, usitake niwe na amani, Usitake nipige hatua. Ninapoita moto mara saba, ukaungue, ukaungue, uniachie kwa jina la Yesu. Sema moto mara ya kwanza. Shababababa. Rekasokrata. Lerosalakate salarosa. Yes, my Lord, yes, my Lord. Nigeukie kila mmoja, nigeukie. Funga macho. Wakati unataka kuendelea kunena katika lugha, Roho Bwana yuko mahali hapa. Kila mwenye kiu ndani yako na kiu ndani yako, unasikia kiu, sio kiu ya maji, lakini kiu ya vipawa, kiu ya karama. Unatamani kutembea katika viwango vingine vipya vya kiutumishi. Unatamani ndani yako, unasikia kiu, unasikia njaa ndani yako. Nataka nikuombee, nataka nikuombee, nataka nikuombee. Bwana kujaze, Bwana kujaze, Bwana kujaze, Bwana kujaze. Kila mwenye kiu, kila mwenye njaa. Legro salarata la brahande, legro salaria, repa sokrate, lekrata lapa, marababu salarata lekrate, larata lapa, mekro salari taladia sole brahando, lekrasa la brahando, lekrate. Weka mikono yako juu, nataka kuanza kuhema. Unavuta, unatoa nje, unavuta ndani, kisha unaachia nje, unahema ndani, alafu unatoa. Weka mikono yako juu, unahema kisha unatoa. Endelea tu, endelea tu, endelea tu, endelea tu, endelea tu, huku unanena katika lugha. Ripo sali krate salarata brahando lekrasa larata rakrate la brahando marikrata la dosa lirata paiso ratarata lekrasa la tayerosalita. Lachio batizo nguvu za Roho Mtakatifu, lachio upako mwana kondoo juu ya kila mmoja mwenye kiu na kila mwenye njaa. Pokea katika jina la Yesu, pokea mafuta, pokea vipawa, pokea karama, pokea roho ya unabii, pokea katika jina la Yesu, pokea ndani yako ile karama ya kinabii, pokea katika jina la Yesu. Lazima mafuta juu yako. Take now, take now, hiyo unapokea. Take now, hema ndani, vuta toa, vuta hewa, toa, vuta toa, hema katika jina la Yesu. Take leo katika jina la Yesu, pokea ujazo, pokea, pokea ujazo, pokea, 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 pokea ujazo. Leo unapokea raka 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 resala karata ya dia lerosa la manta. Bwana Yesu yako, Bwana Yesu yako, Bwana Yesu yako. Pokea mafuta, pokea upako, pokea uweza, pokea karama, pokea vipawa, pokea macho kuona. Take now, pokea, pokea. Moto uko juu yako, Roho Bwana yu juu yako, Roho Bwana yu juu yako. Aya, aya, sikia nguvu ya Bwana. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, Holy Ghost. Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana. Kaka, vipawa na karama lema Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Shababababa. Weka tena mikono juu. Huwezi kupokea chochote mpaka una kiu. Kama huna kiu, huwezi kupokea chochote. Kama huna kiu, na watu wanafunga na kuomba, wanatamani karama ya kinabii, lema kuona, wanafunga, wana kiu ndani yao, wana kiu ndani yao, wana kiu ndani yao. Bwana anaonyesha wale wenye kiu. Bwana ananyesha wale wenye kiu. Bwana anaacha miti mikavu. Bwana ananywesha wenye kiu. Bwana anaacha miti mikavu. Bwana ananywesha wenye kiu. Bwana ananywesha wenye njaa, wenye njaa ya neno lake, wenye njaa ya vipawa, wenye njaa ya vipawa na karama, Karama juu yao, anaachilia vipawa juu yao, anaachilia karama juu yao. Kama ni watu kama hao ambao wanasema mtume, natamani kuona mtume, natamani karama ya unabii, natamani nione, nisitembee kama kipofu, macho yangu yaone. Nimekuja kuomba na wewe, nimekuja kuomba na wewe. Sitaki kuwa kama Joshua ambaye alikuwa ni mtumishi wa Bwana lakini hawezi kuona. Natamani nione, natamani nione, natamani nione. Uko mahali hapa, nataka kuinua mikono yako juu, alafu chukua hatua moja mbele. Wale ambao ndani yenu mna kiu, mna kiu haijalishi hata kama ni mtumishi, haijalishi kama ni mchungaji, haijalishi kama ni nabii, kama ni mtume, adui anaweza akakupinga akasimama kwenye engo. Inueni mikono yenu juu, wekeni mikono yenu juu, wekeni mikono yenu juu. Anzeni kunena kwa lugha, anzeni kunena kwa lugha, anzeni kunena kwa lugha, anzeni kunena kwa lugha. Nijaze Bwana, nijaze Bwana, nijaze Bwana. Inua mikono yako juu, anza kunena kwa lugha. Nijaze Bwana, nijaze kwa Roho wako, nijaze kwa Roho wako, nijaze kwa vipawa, nijaze kwa karama, nijaze Bwana, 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 nijaze Bwana. Moto Yesu Kristo, rata na moto Yesu, natangaza moto juu yako. Rapapapapapa, raka raka raka, moto Yesu Kristo, rata na moto Yesu, rata na moto Yesu, rata na moto Yesu. Pepo, toka, pepo, toka, ulipiga ni moto, ulipiga ni moto, nawasha moto juu yako. Hiyo roho ni moto hiyo, hiyo roho ni moto hiyo, piga toka, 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 toka. Yes, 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 yes. Rata na moto Yesu, pepo, toka, ulipiga wewe, mwache katika jina la Yesu. Rata na moto Yesu, pepo, toka, rata na moto Yesu, pepo, toka, pepo, toka, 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 rata na moto Yesu, naharibu kazi zako. Kunywa moto wewe, kunywa moto wewe, kunywa moto chini wewe, wewe mchawi, kunywa moto, kunywa moto Yesu, yes, kunywa moto, yes, kunywa moto kwa jina la Yesu, pepo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Yes, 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 yes. Mbingu ziko juu yako sasa, mbingu zimefunguka, mbingu ziko wazi, mbingu zimefunguka. Namuona Mungu aliye hai, nakiona kiti cha enzi, naona mbingu zimefunguka, naona njiwa, naona njiwa, naona njiwa inateremka, naona inakubatiza tena, naona ubatizo Roho Bwana, naona ubatizo mpya, naona ubatizo mpya. Pokea mafuta, pokea rehema, pokea Roho Bwana, pokea Roho Bwana, pokea, pokea Roho Bwana, pokea Roho Mtakatifu, pokea ujazo, pokea vipawa, pokea karama, pokea moto Yesu Kristo, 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 moto Yesu Kristo. Rapapakatekarakatarakarakate. Shabababababa. Rekabakadesharakate. Lerabakatekasakataya. Bababababababababa. Reketekarakatekara. My responsibility juu yake. The Irudi juu yake, yale neema ile roho ya Bwana anarejea, roho ya Bwana anarejea, na analisimama kwenye mkono wa kuume, rate na moto Yesu, power, rate na moto Yesu, power, fire, moto Yesu, moto Yesu Kristo, raka raka raka, raya raka raka, Sara sola barakadesa. Shababa Desarara Sarade Karada Sarada Sababai Dide Saradai Budai Bibi Saradi Karadiria Robobo Sana Nebi Karadi Sandala Baba Salakarate Sando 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 Baba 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 Shande Karade Kado Saladi Salado Riba Baba Zandala Karadia Sarada Baba Baba Saladi Karadia. Baba unanywesha walio na kiu, Baba unanywesha walio na kiu na njaa, wale wanaoshauku kubwa ndani ya mioyo yao, wale wanatamani Baba kutoka kwako mwana Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, tena moto mwana kondoo. Baba, ninasimama pamoja naye ile kazini mfalme amani, lala lempinga ila siwezi kupokea, lala lempinga ila sipokee vipawa, lala lempinga ila sisipokee karama, lala lempinga ila sinue kiroho. Hiyo ni roho hiyo, hiyo ni roho hiyo, hiyo ni roho. Aliwasha moto Yesu, aliwasha moto Yesu, raka raka karata karata moto Yesu, raka na moto Yesu, raka na moto Yesu, liwasha moto Yesu, liwasha moto Yesu, come out. Yes. Yes. Sarababa. Rakarata. Rekarataya. Jesus name. Anakupinga katika mkono wa kuume, laana alisimama katika mkono wa kuume kukupinga, laana alisimama katika mkono wa kuume kukupinga kimaisha, kukupinga kiuchumi. Nani anayekupinga ili usipokee vipawa, usipokee karama, usipokee neema? Naamuru katika jina la Yesu, naamuru katika jina la Yesu. Mama, angalia moto unashuka, angalia mbingu zimefunguka, angalia mbingu ziko wazi, angalia mbingu zi wazi juu yako, angalia msaada kutoka juu, angalia sasa ujazo, angalia uponyaji wako unakuja, angalia miujiza inakuja, angalia jinsi unavyofunguliwa, angalia operation juu yako, angalia operation juu yako, angalia operation. Raka na moto Yesu, raka na moto Yesu, raka na moto Yesu, raka na moto Yesu, moto na damu Yesu. Na Mungu anayekupinga alisema mkono wa kuume, alikaa kwenye mkono wa kuume, anakupinga kiuchumi, anakupinga kwenye afya, anakupinga kwenye ulimwengu wa roho, ili usipokee usione mambo mengine. Power kwa jina la Yesu. In Jesus name. Yes, Lord. Yes. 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 Yes.
Kinywa, fungua mdomo wako.